Kwa majina naitwa Asadi Mohamed Kimji, ni diwani wa kata ya Ilala, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu uchumi na huduma za jamii halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Aidha pia mimi ni mwanamichezo kwa maana ya kwamba ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa wilaya ya Ilala IDFA, lakini vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha mpira wa miguu DRFA. Aidha nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga chini ya Dr. Mshindo Msola ambao ndo tulifanya mageuzi mabadiliko makubwa kwa klabu ya Yanga. Hivyo basi ni kudhihirisha kwamba mimi ni mwanamichezo na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya swala la kimichezo. Dhumuni na malengo ya michezo hii ya Ilala Super Cup Kimji, kwanza kabisa ni kuhamasisha vijana waweze kujitokeza kwa wingi katika michezo, lakini si vijana tu, wakina mama pamoja na wazee. Baada ya kufanya shughuli nyinginezo ambazo sengine zisingekuwa za ustawi wa jamii yetu na ingeleta labda tabu kwa wao kushiriki katika mambo hayo, tukaona ni vyema basi tuwakusanye wana Ilala na watu wanaoishi nje ya kata Ilala kuja hapa uwanja wa Garden Arena kuja kushuhudia michezo hii. Lakini la pili ni kutoa fursa kwa vijana. Vijana wengi wanajua mpira na ukizingatia vijana wanaocheza hapa asilimia kubwa ni vijana wa kata Ilala, hawapatagi fursa au hawapatagi nafasi ya wao kuweza kuonekana kuhusiana na vipaji walivyokuwa navyo. Sasa kama diwani, kama msimamizi wa utekelezaji wa ilani katika kata ya Ilala, nimeliona hilo na nikasema kwamba nina kila sababu ya kushirikiana na chama cha mpira wa miguu wilaya ya Ilala kuona namna gani tunaanzisha mashindano ya mpira atakaweza kuleta vijana pamoja, na mwisho wa siku vijana hao wakapata kuonekana na kuweza kupata timu zitakazoshiriki zile ligi rasmi za bodi ya ligi. Lakini jambo la tatu ni ajira. Ni ajira kwa vijana, lakini vile vile fursa kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wapo katika maeneo haya, wanauza askrimu, wanauza vifurushi, wanauza karanga na bidhaa nyinginezo ambazo zinapatikana katika uwanja huu. Kwa hiyo baadhi ya watu wa kata Ilala wananufaika katika kiwanja hiki cha mpira. Lakini mwisho, haya ni mashindano ya ngazi ya kata kwa kata yetu ya Ilala, lakini vile vile kuna mashindano kwa ngazi ya wilaya ya Ilala. Katika mashindano hayo yanapatikana vilabu viwili, yani kwa maana mshindi wa kwanza na mshindi wa pili ambao watapata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya kiwilaya. Tunaandaa timu zetu katika ubora ili mwisho wa siku zitakapoenda kushindana katika mashindano ya kiwilaya basi ziwe timu bora na tuhakikishie kwamba ushindi na ubingwa unapatikana kutokea katika kata yetu ya Ilala. Mashindano haya yanatambulika kama Kimji Ilala Super Cup 2024 2025. 2024 2025 kwa sababu yameanza 2024 na yanaenda kuisha 2025. Mashindano hayo kutakuwa na zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza atapata fedha taslimu shilingi 500,000, lakini mshindi huyo wa kwanza atapata kombe kubwa la rangi ya dhahabu, medali 22 za dhahabu, jezi pea moja na mpira mmoja. Na kadhalika mshindi wa pili ambaye pia atakuwa mwakilishi katika ngazi hiyo ya wilaya, pia naye vile vile atapata shilingi 300,000 kama mshindi wa nafasi ya pili, atapata medali za fedha 22, atapata jezi na mpira. Tunaendelea kuboresha zawadi zetu, tunaamini mpaka tutakapofika kipindi hicho cha fainali tutakuwa na zawadi nyingi zaidi, kwa sababu tumekusudia kuyafanya mashindano haya ya kata ya Ilala kuwa ndio mashindano bora, lakini vile vile ikiwe kigezo kwa kata nyingine kuiga mfano wa mashindano ya kata ya Ilala. Lakini kama unavyoona na unavyosikia, kuna vikundi vya hamasa vinaburudisha katika eneo hili. Vikundi hivi navyo hatutoviacha hivi hivi. Tunaendelea kupanga kuhakikisha kwamba mshindi wa kikundi chenye hamasa zaidi basi tutampa zawadi nono kulingana na aina ya kikundi chenyewe na ushangiliaji wa aina yake. Lakini si hivyo tu, tutatoa mshindi kwa golikipa bora, mchezaji bora, mfungaji bora na mwisho wa siku mwalimu bora, kwa maana ya kocha bora wa mashindano haya. Lakini pamoja na hayo, haya mashindano yana wadhamini. Itakuwa si vyema kutumia fursa hii bila ya kuwataja wadhamini wetu. Tunaye mdhamini mkuu anayejulikana kama Farmers Center. Farmers Center wanashughulika na masuala ya uuzaji wa madawa ya mifugo, chakula cha mifugo tofauti tofauti, lakini halikadhalika wamekuwa wakitoa ushauri na sana namna gani ya ufugaji bora. Lakini halikadhalika tunao wadhamini wetu Tosh Cargo, lakini vile vile tunao wadhamini wetu Mfinanga Cargo, tunao wadhamini wetu MCL Cable, tunao wadhamini wetu Congo Television, Kariakoo Congo Television, lakini tunao wadhamini wetu wengine ambao wapo katika michakato ya kukamilisha swala la udhamini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunafungua milango kuwakaribisha wadhamini tofauti tofauti waje kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuendeleza michezo ndani ya kata yetu ya Ilala. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa fursa sisi viongozi wasaidizi wake tuliokuwa chini huku kuweza kutekeleza wajibu wetu, majukumu yetu kwa kututumia fedha nyingi katika maeneo ya kata zetu kuweza kutekeleza miradi iliyokuwepo ndani. Lakini vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge Mussa Azzan Zungu ni sehemu ya wahisani ambao wanatusaidia kuhakikisha wanafanikisha mashindano haya ya Khimji Ilala Super Cup 2024 2025. Mheshimiwa Mbunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, naibu spika, ni mbunge wa mfano, mbunge wa kuigwa. Kwa kweli tunafarijika sana sisi wana Ilala kuwa naye na tunaamini tutaendelea kushirikiana naye kwa sababu amefanya mengi sana katika kata yetu ya Ilala kwa kushirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata kwa kushirikiana na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa ambao tumekuwa tukishiriki zoezi la hapa uwanjani la kila siku, tunawashukuru sana wote ambao wanakuja hapa viwanjani kwa ajili ya kuangalia matukio mbalimbali. Lakini vile vile tunawashukuru vyombo vya habari kama Shafii Dauda Broadcast na TV amekuwa naye akipasha taarifa mbalimbali, lakini vile vile UTV na Azam Media wamekuwa wakitupa ushirikiano katika masuala mbalimbali ya kutangaza mashindano yetu, na tunatoa fursa kwa vyombo vingine vije pia kuja kutangaza mashindano yetu, mashindano yawe mkubwa na ya mfano. Mwisho wa siku tunawashukuru sana waandishi wa habari wote kwa ujumla wao kwa kazi kubwa wanaoifanya kwa ajili ya kuwatangaza mashindano haya ya Khimji Super Cup 2024 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza.